Wewe usiniletee uchizi, unijui eh? Usiniletee uchizi wako, umesikia? Mimi namjua hapa Khadija, au wengine mimi siwajui.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua.
Hisia za mapenzi, hisia za mapenzi, unaweza ukalia, unaweza ukaumia, unaweza ukalia, unaweza ukaumia, unaweza ukalia, unaweza ukaumia.
Wewe umeona nayopitia, nayopitia, hayapaswi hata kukwambia. Mama we, umeona haya, umeona haya. Uliniona nyumbu, ukanizubaisha wenye mapenzi. Moyo unapomkubamu anateseka, machozi ya damu yanatiririka, haziyaoni nayaona ya machoni.
Sasa bwa mdogo, nimekuita hapa na usiku huu, sawa?
Ndio baba mwenye nyumba.
Sisi watoto wa kiume,
Natambua hilo.
na uwe na kifua na uwe na moyo wa kuficha siri kama mimi Nyenze Mdudu.
Usijali hilo, usijali.
Kifua unacho?
Nacho. Mbele na nyuma tena.
Wewe nimetambulishwa mume. Nikajua mume akitoka asubuhi anaenda kazini, akitoka kazini anakuja nyumbani eh?
Sasa baba mwenye nyumba, hivi wewe unashindwa kushangaa watu makaburini kila siku wanapandwa lakini hawaoti. Unakuja kushangaa masuala yangu mimi napika na mke wangu. Hivi una akili wewe?
Kaka, yani mimi Nyenze Mdudu kabisa.
Eh?
Eh? Nipike nichochee marage mimi hapa nipochochee marage mtoto wa kiume. Eh? Na wewe malizika.
Nakuuliza sasa. Nakuuliza ya, mimi ndo wa kwanza kumuona mwanaume anapika, ndo mimi wa kwanza? Kwa hiyo wewe ndo mwanaume wa kwanza kumuona anapika, si ndio? Yaani umeshindwa kushangaa masuala ya watu wote, watu wanachinjwa, watu wanafanya nini, lakini unakuja kushangaa swala langu mimi napika. Hivi una akili wewe?
Au ndugu yangu vikao vya wanaume au uzuri. Eh?
Yaani baba mwenye nyumba, yaani nilikuwa nakuheshimu sana, lakini katika siku ambayo umenichafua ni leo. Yaani nimeshinda vizuri, lakini najua nitaenda kulala vizuri, lakini umesababisha leo naenda kulala vibaya kwa masuala yako hayo. Nakwambia umenichafua, pita kwanza. Umenichafua kweli sasa. Umeniudhi kabisa. Yaani sijapenda.
Sasa mimi kosa langu nini? Eh? Mimi kosa langu. Mimi mtoto wa kiume mwenzie nimemwelekeza vizuri. Mwanaume anatakiwa atoke asubuhi, aende kazini, akitoka kazini, arudi nyumbani anakuta viwali vimetulia pale vya nazi. Sasa mimi kosa langu nini? Eh? Hii ndio mimi mijana mimi mibushoke hii. Bushoke bushoke piu. Yeye kazi yake tu kupika tu pale nini nini. Ajui mwanamke hela anapata. Kazi anayo.
Takwa mgeni wa nani? Takwa mgeni wa nani? Takwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Takwa mgeni wa nani? Takwa mgeni wa nani? Maisha yangu leo yamekuwa kero, thamani yangu leo imekuwa zero. Najitafuta sijipati, kanimepitwa na wakati. Katika rani nilionayo, mateso yakaja katika kichwani, naona mzigo nielemea, sidhani kama utakuja kupotea. Naumia.
Movie imeisha patamu hii. Ai, mpige bao. Ai. Ehe. Ehe.
Utakuja kuachika uwe we Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua, wewe Mzaramo.
Mume wangu angalia.
Niache.
Hambiliki ashikiki vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe. Mama we, umeona nayopitia, nayopitia hayapaswi hata kukwambia. Mama we, umeona haya, umeona haya.
It's Medi on the beat, baby.
Uliniona nyumbu ukanizubaisha wenye mapenzi. Moyo unapomkubamu anateseka, machozi ya damu yanatiririka, haziyaoni nayaona ya machoni.
Purchase your tracks today.
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Natamani ulimwengu ujue jinsi ninavyokupendaga. Natamani ulimwengu uone
Today.
mwenzako mimi nacheka, ninafurahi, mapenzi nina enjoy, unalia huna furaha kabisa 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 kabisa.
It's Medi on the beat, baby.
Hisia za mapenzi.
Vipi? Saizi ina maana kazini hujaenda?
Hivi dada, ninyi wanawake mmeumbwaje?
Vipi kwani?
Dada, mimi kiukweli yule mwanamke nimemchoka.
Yaani nimemchoka kabisa Khadija.
Unasemaje wewe?
Kila siku maneno, yaani kila siku matatizo. Ni mwanamke wa aina gani dada?
Sikiliza nikwambie. Hivi unajielewa kweli? Kama ni tabia si zinarekebishika?
Tabia zinabadilishika dada. Kama ingekuwa kubadilishika tabia, basi Khadija ingekuwa mtu wa kwanza kubadilishika tabia. Kumwelekeza nimemwelekeza, hadi kumpiga nampiga, lakini bado haisikii. Sikia dada, nimekuja hapa kwa jambo hili, jambo moja, na sio shauri. Kuanzia sasa nahitaji kuoa mwanamke mwingine.
Wewe usiniletee uchizi, unijui eh? Usiniletee uchizi wako, umesikia? Mimi namjua hapa Khadija, au wengine mimi siwajui. Umenielewa?
Ikiwa kama mimi ni mwanaume niliyomuoa Khadija, basi na mimi ndio nitakayemuoa mwanamke mwingine.
Hey, yaani nakwambia mimi hao wengine siwajui. Si umenielewa? Yaani ukitaka kunivuruga, mwache Khadija uone.
Basi kama unamtaka nenda basi kakae naye wewe.
Unasemaje wewe? Nakwambia hivi, ukioa na ndugu utaisha. Wewe unijui vizuri na nitamfuata huko huko. Eti nataka kuoa mke mwingine, nimwache Khadija. Khadija achiki nakwambia kwa taarifa yako, na nitakufuata huko huko mpuuzi wewe.
Mambo vipi mrembo?
Safi.
Nimekuona wakati tunatoka kule, nikajaribu kufuatilia kidogo kwa sababu umenivutia sana
Nipo hapa na kusikiliza.
na nimefurahi sana kukuona.
Bwana, maneno yasiwe mengi. Mimi mwenyewe najijua mzuri. Sehemu yote ninapopita, yaani hakuna mwanaume ambaye anashindwa kunisimamisha. Sema tu nashingaa.
Asante sana. Kwanza unaongea vizuri sana kiasi ambacho kwamba nasikia burudani. Mimi nitakupa 20.
Unanipa sasa hivi au utanipa huko mbeleni? Maana nyinyi mnakuwaga Waswahili kama nini?
Nakupa sasa hivi.
Naiomba.
Kwako wewe nipo tayari, bosi akose lakini wewe upate. Vizuri. Naweza kushika bega kidogo?
Ah ah.
Wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wapenda kubeti, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wadangaji, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo mapangasha, huku kwetu wapo naye muamini ndo anakuvunja imani.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, tunakujua Mzaramo.
Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante udugu wangu.
Khadija Mzaramo. Karibu shoga yangu.
Nishakaribia udugu wangu, kwema hapa.
Kwema, mbona mapema mapema, mbona saa hizi sio kawaida? Kuna nini?
Shoga yangu mimi nimekuja. Nina shida.
Na nilijua tu bila shida wewe huwezi kunikujaga. Niambie.
Wiki ijayo mimi nina shughuli. Kwa nikasema hapa mimi naenda kwa udugu wangu. Kwanza nyumbani nimetoka toka saa 4 asubuhi. Nimezurura we huko kote. Jioni saizi nikasema ngoja nikipite kwa udugu wangu Fau. Niende nikamwambie ule mchezo wetu anige jina la kwanza. Anipe mimi jina la kwanza tu ile. Nikatimize shughuli yangu wiki ijayo shoga yangu.
Khadija, nakujua vizuri sana ndugu yangu. Nakujua mchezo watu umalizi wewe. Nakujua una mbambamba. Unataka uniekele juu mimi? Jina ndugu yangu hamna. Jina sikupi. Kama unataka jina subiri mwisho ndo nikupe jina. Mimi sasa hivi nikupe jina afu naweza kukaa tena nianze kuhangaika kama deni nilipe mwenyewe na mambo kibao hapa nilipo nasomesha ndugu yangu. Samahani. Matatizo yako kila mtu hamna mtu asiwajua hapa. Kila mtu anajua kama Khadija mbambamba. Nikupe jina mimi uweze kunikalo juu mimi naweza kuhangaika na watu.
Wadangaji huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo mapangasha.
Ndio hivyo.
Sasa nafuatana tu mpaka huko. Awe, huyo msichana unamjua?
Ah ah, msichana simjui ila huyu kaka nakaa naye humo ndani ndugu yangu.
Kaka malaya balaa. Kaka malaya sikwambii. Asubuhi mwingine, mchana mwingine, jioni mwingine. Anabadilisha ndugu yangu siku yangu. Kila rangi zenge. Naona leo kaniletea modo. Na hivyo semekana ndugu yangu kaka ameathirika.
Toba. Mungu wangu, huyu dada nyie ana kiranga. He, huyu msichana mimi ni mpangaji mwenzangu. Ndio ninashangaa kumkuta paka huku tena. Paka kutembea na watu wenye ukimwi. Na yeye sikaupata hivyo. Udugu wangu nakwambia hapa nishapata neno. Shoga yangu huu buyu si uachi. Kama kasirika nitaenda kutangaza huko kote mtaa mzima, nyumbani kule habari watazipata. Vijiweni sijui wapi habari watazipata kama modo kaasirika. Hey, jamani jamani. Hey, umalaya gani huu?
Ndio hivyo.
Hatari.
Bibi ifuata yako. Kwa hiyo habari ndio hiyo ndugu yangu. Majina hamna mchezo, kama unataka jina vumilia, mchezo ukiisha mwishoni nikupe jina lako, yani bila shida bila tabu. Lakini sasa hivi nikupe jina uongo ndugu yangu, haiwezekani. Mimi nakujua wewe. Kila mtu anakujua vijumbe wote. Tena mpaka nimekuongeza kwenye mchezo wangu wote wananiuliza vipi ndugu yangu. Kwa hiyo sitaki mimi mambo kukana pressure. Wewe nenda kafanye namna yako utajua mwenyewe kwa hiyo.
Fau ndugu wangu. Shoga yangu, basi nigee mboga kama imebaki kidogo.
Sijapika.
Hai. Hatari. We Fau.
Hambiliki, hashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe. Khadija umeshindikana.
Ah, shoga yangu di. Afadhali hata nilivyokukuta. Mguu ulikuwa unakuja huko kwako.
Jipya lipi?
Jipya shoga yangu, mimi nina shida.
Shida gani?
Wiki ijayo ndugu wangu nina shughuli, nilikuwa nataka nikopeshe 50,000 tu kipenzi changu.
Hivyo unachokiongea unajisikia? Umeshajisahau kama mimi deni la nyuma nakudai, si ndio? Leo tena unaniambia nikukopeshe 50,000. Wewe kuweza?
Sawa, sikatai, ndio unanidai. Sio kesi ndugu wangu. Wewe hiyo 50,000 mimi nipi? Siku mbili hizi hizi. Ilo deni la nyuma na hili lote nakurudishia shoga yangu. Wala usijali.
Hata tusifike mbali, nikukatishe tu. Mimi wewe leo hela kukupa sina. Sijui unanielewa?
Huyu naye ovyo. Kwanza mimi kwa sina hata shida na hiyo hela yako. Mimi nimekutesi tu. Sina hata shida na 50,000 yako. Usijishaue hapa ukajua labda mimi nina shida sana na hela.
Hai. Eti sina shida na hiyo hela yako. Usijishaue sana. Hivi unajitambua?
Bwana we kelele bwana.
Nataka pesa yangu na nitakuja kwako.
Pesa gani?
Pesa yangu ya nyuma utailipa.
Subutu, eti nitakuja kwako. Kama yeye kweli mwanamke kweli umetimia, njoo kwangu uone.
Wewe nitakuonyesha.
Bwana kwanza una hela, una hela bwana wewe mdangaji.
Nakuja. Wewe una nini? Wewe una nini? Vijora kucha vimekupauka, mguu dada utulii nyumbani kwako.
Eti utuli nyumbani kwako.
Nataka pesa yangu, utanilipa. Pesa utaitoa, usipoitoa kwako nafika.
Kwanza nakwambiaje?
Nakuja kukudhalilisha.
Hela yako hiyo sikulipi na chochote unifanyi.
Hapa kwangu umenoa.
Kwenda malaya wewe mdangaji mkubwa.
Pesa yangu utaitoa. Bora mimi mdangaji, wewe una nini haswa?
Nenda kadange huko, utanifanya nini?
Ndio naenda. Wewe una nini?
Wewe utanifanya nini?
Wewe nakujazia nzi.
Eti nakujazia nzi, subutu nijazie.
Kumbe wewe unijue, unijue, nitakuonyesha.
Nijazie kama hadi kweli nijazie. Nijazie nzi.
Nitakuonyesha.
Nionyeshe nitaanza kuonyesha.
Kuharibia na siku tu, mdada mzima.
Kwanza kwa taifa yako kwanza leo mimi na wewe shoga umekufa. Kwenda huko.
Nakuja, pesa yangu naitaka.
Malaya mkubwa nenda kadange ushazoea kudanga wewe.
Pesa yangu naitaka.
Eti nijazie nzi mimi njoo.
Subiri nitakukomesha wewe, nitakukomesha.
Subutu.
Kumbe unijue.
Wewe.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua. Wewe Mzaramo. Hambiliki, hashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe. Khadija umeshindikana, na sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika